Kwa hiyo ndoto hizi za kuota nyumbani zinakuwa zinaashiria hiyo. Mwingine anaota yuko nyumbani, yuko shambani analima. Mwingine anaosha vyombo nyumbani. Mwingine anapika nyumbani. Unaona? Mwingine anatengeneza visiu nini nyumbani. Maana yake unaambiwa wewe uhai wako umekamatwa, umefungwa katika ardhi ya wapi? Ya nyumbani kwenu. Nyoka mwekundu analenga kushambulia, ni adui anayelenga kushambulia kwa ajili ya kafara. Ukiona unaandamwa na nyoka mwekundu, maana yake ni adui anataka kushambulia, lakini lengo kubwa la kushambulia ni kutoa kafara.
Kutoa kafara.
Ehe, umeona? Nyoka wa njano maana yake ni adui anayelenga kushambulia utajiri wako. Huyo nyoka wa njano. Nyoka wa kijani ni adui anayelenga kushambulia neema yako katika mfumo wako wa maisha. Nyoka mweupe ni adui anayeshambulia imani yako katika mfumo wako wa maisha hapa duniani.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Mchungaji, unaota ndoto mfano unakaa mjini, let's say kama wewe upo mjini hapa, lakini unaweza kaota ndoto upo kijijini, unafanya labda zile shughuli za kijijini, shamba nini, ni kitendo cha kuota ndoto upo kijijini. Tunataka tufahamu hiyo maana yake.
Ndoto za kuota huko kijijini, huko kwenye ardhi ya kwenu, mara kwa mara hizo ndoto zinaashiria kwamba kama kuna watu wanaota wako mjini, yani uko mjini, lakini ndoto zinazokuandama ni za kijijini. Umeona? Kuandama kwa ndoto za kijijini. Sasa ina utofauti na wale watu wanaoota tu kwamba wako wameenda tu kijijini kwa mara moja. Kuna wale wanaenda kijijini tu kwa mara moja kwamba anaota tu yuko kijijini. Sasa kuna inaweza kuwa ina tofauti nyingine tofauti, lakini ile ya kuota kijijini mara kwa mara ile inakuwa na tafsiri ya kwamba wewe utu wako wa ndani umeshikwa katika ardhi ya kwenu. Utu wako wa ndani umefungwa katika ardhi ya kwenu. Manake nafsi yako na roho yako katika ulimwengu wa roho vimefungwa katika ardhi ya kwenu.
Kama unaota mara kwa mara upo kijijini,
Kama unaota mara kwa mara uko kwenye ardhi ya kwenu, ina maana wewe kama uko huko mjini, kufanikiwa itakuwa ngumu. Kufanikiwa itakuwa ngumu kwa sababu wewe umefungwa kwenye ardhi ya wapi? Ya kwenu. Ina maana maisha utakayoishi huku mjini, hata kama unafanya kazi unapata hela, utaishi maisha kama ulivyokuwa wapi? Kijijini. Ndio maana kuna watu wako mjini wanaishi maisha kama wako wapi? Kijijini. Kwa nini?
hawakui.
Kwa sababu wamefungwa katika ulimwengu wa roho. Na hawa watu wanapoota ndoto, wanaota ndoto wako wapi? Kwenye ardhi ya kwao kijijini, kwa baba zao na mama zao. Ina maana maisha yao yamefungwa katika ardhi ya kwao, katika familia zao. Kwa hiyo ndoto hizi za kuota nyumbani zinakuwa zinaashiria hiyo. Mwingine anaota yuko nyumbani, yuko shambani analima. Mwingine anaosha vyombo nyumbani. Mwingine anapika nyumbani. Unaona? Mwingine anatengeneza visiu nini nyumbani. Maana yake unaambiwa wewe uhai wako umekamatwa, umefungwa katika ardhi ya wapi? Ya nyumbani kwenu.
Kwamba hata kama una tatizo lakini inaweza katatulika ukiwa.
Yaani umeshikiliwa kwenye ardhi ya kule. Ina maana maisha utakayoishi huku mjini utakuwa unapiga mark time kwa sababu wewe uko kijijini. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu yuko mjini lakini maisha yake ni kama yuko kijijini. Anaishi kama yuko kijijini na anashindwa kuelewa kwa nini. Mwingine anaota kabisa yuko na marafiki zake waliosoma nao kijijini, yupo kule kule kijijini, anacheza nao kule kule kijijini, lakini yuko wapi? Yuko mjini.
Na unaweza kaota labda mara moja tu, mara pa leo, yani ni ndoto ya mara moja kwamba leo umeota upo kijijini, sio ya kujirudia, ni ndoto ya mara moja kwamba leo umeota upo kijijini.
Sasa hizo ndoto zinakuwa zina sababu kwa nini umeota uko kijijini. Kwa mfano mtu anaweza akaota, sawa, anachuma matunda kama machungwa, maembe na ndizi akiwa kijijini kwao, alafu anapakia kwenye tenga, anataka kuja mjini. Maana hiyo ndoto haiashirii mambo mabaya. Hiyo inaashiria kwamba kuna mafanikio ambayo wewe utayapata kutokana na ardhi ya kwenu kule kijijini ulipofanyaje, ulipotoka. Kwa hiyo kuna kitu cha kufanya ili uweze kufanikiwa huku mjini, lazima ufanye kitu kule kijijini. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu mafanikio yako yapo kwenye kile kijiji kule. Eza wewe urudi kijijini au wewe uende kijijini uwekeze kwa namna fulani moja ama nyingine, kwa kilimo, kwa kinini, ndipo mafanikio unayatoa kutoka kijijini unaleta mjini. Si ndio maana unaona kuna watu wengine wanalima kijijini, vijijini kwao, wanalima mashamba mahindi, mpunga, nini. Umeona kule wanalima, wanavuna yale mazao, wanayauza. Alafu zile hela anaondoka nazo kama milioni 10, 15, 20, 30, 35, anakuja nazo mjini. Mjini anaanzisha biashara zingine, anajengea nyumba, maisha yanaendelea.
Okay.
Kwa hiyo ndoto kama hizo zinakuahidi hivyo. Umeona? Lakini ndoto zingine zina mtu anaweza akaota kwa ajili ya kijijini tu. Umeelewa? Kwa ajili ya kijijini. Akaonyeshwa labda anakunywa maji meupe katika bomba linalotoa maji kijijini, maji meupe kwenye glasi, anachota anakunywa.
Maji meupe
Maana yake anaambiwa kwamba kuna baraka nyingi sana kule kijijini kwako, kwenye ardhi ya babako na mamako, utazipata baraka kutoka kule
kwenye uzao wako,
kwenye kule alipotoka. Kama aliota anapewa maji hayo na baba, maanake anatakiwa arudi kwa babake akafanye kitu chochote kwa babake, ndipo hizo baraka anaweza akazipata kutoka kwa babake. Maanake unaambiwa kama babake anampa maji hayo meupe, maanake baraka hizo zitatoka kwa babake. Kama mamake anampa maji kwenye glasi, zitatoka kwa babake. Kama amekinga mwenyewe, ina maana kuna kitu anachotakiwa aende afanye kule kijijini kwao, ndipo hizo baraka zitatokana kijijini kwake.
kama kutoa msaada au kufanyaje?
Kwa vyovyote vinaweza kutoa msaada kulingana na ndoto ya mtu alivyoiota. Kama ya kutoa msaada kulingana na anavyoiota kutoa msaada, kama kwenda kulima au kufanya nini kulingana na hicho cho kwa jinsi alivyokuwa ameiota. Kwa hiyo kuota kijijini sio mbaya, ila kuota kijijini mara kwa mara na hakuna sababu za msingi unazozifanya kijijini, ile inakuwa mbaya, inaashiria mambo mabaya.
Ukiota mara kwa mara upo kijijini,
Mara kwa mara kijijini na hakuna sababu ya msingi ya kitu unachokifanya kijijini.
hii inaashiria nini? Nimesema mambo mabaya yapi?
Mambo mabaya. Yaani kwamba mambo mabaya naashiria mambo mabaya kulingana na vile mtu atakavyokuwa ameota. Yaani kwamba unaota huko kijijini na huna sababu za msingi.
Okay.
Yaani unakuta mtu anapika, anaosha vyombo, anafanya nini, anaota tu amelala kwenye ardhi ya kwao. Anapigana kwenye ardhi ya kwao. Anafanya kazi kwenye ardhi ya kwao. Maana kuna ambao umefungwa wapi? Umefungwa kwenye ardhi ya kwenu.
Okay. Sawa, labda tukibaki hapo hapo kijijini, kwa sababu asilimia kubwa ya watu watafutaji wametoka vijijini.
Ndio.
Labda unaweza ukaota kwamba upo kijijini lakini ukakutana na nyoka. Nyoka mkubwa. Labda ulikuwa unaenda shambani ukakutana na nyoka mkubwa.
Ndoto za nyoka. Sasa ukiota nyoka, kwa mfano unaota nyoka, nyoka mkubwa. Ukiota nyoka mkubwa, maanake adui mkubwa. Nyota na ana ishara ya uadui. Ukimwona nyoka shambani kwako mkubwa, nyoka mweusi, maana yake unaambiwa kuna uadui katika eneo lako la utafutaji, katika mfumo wako wa maisha. Adui huyo ni mkubwa, yuko katika eneo lako la utafutaji wako wa maisha. Lakini huyo adui anatoka kwenye asili ya babako na mamako. Ndio huyo nyoka mweusi mkubwa, adui mkubwa kutoka kwenye asili ya ni ile rangi nyeusi.
Asili ni ile rangi ambapo unamuota upo shambani.
Rangi nyeusi. Shambani kwenye eneo lako la utafutaji.
Lakini hapo hapo tukibaki kwamba unaota upo shambani lakini pia kwenye ardhi ya kwenu, si ndio?
Ardhi ya kwenu, manake kwenye eneo la utafutaji katika mfumo, kama ardhi ya kwenu nyinyi inamhusisha babako na mamako, maana yake huyo adui amesimama kwenye malango ya familia ya mamako na baba yako. Lakini kama ardhi ya ukoo, maana yake huyo adui amesimama katika malango ya ukoo. Kama ni upande wa babako, babako; kama upande wa mamako, mamako. Adui mkubwa aliyesimama kwenye malango ya ukoo au familia katika upande wa babako au mamako.
Unaweza kaota labda pia umekutana na nyoka labda mwekundu, kuna rangi ya njano labda ya kijani.
Nyoka mwekundu analenga kushambulia, ni adui anayelenga kushambulia kwa ajili ya kafara. Ukiona unaandamwa na nyoka mwekundu, maana yake ni adui anataka kushambulia, lakini lengo kubwa la kushambulia ni kutoa kafara. Umeona? Nyoka wa njano maana yake ni adui anayelenga kushambulia utajiri wako. Huyo nyoka wa njano. Nyoka wa kijani ni adui anayelenga kushambulia neema yako katika mfumo wako wa maisha. Nyoka mweupe ni adui anayeshambulia imani yako katika mfumo wako wa maisha hapa duniani.
Sawa, labda kwa kumalizia malizia tu kuhusiana na ndoto ambazo unajua kabisa hii itakuwa ni common, na unawashauri wale ambao wanakutizama wafanye kitu gani?
Wale wanaonitazama kwamba unapopata ndoto ambazo sijui maana yake, ndoto ni maisha yako, usidharau ndoto. Kumbuka kabisa ndoto naikumbuka, alafu unipigie simu ambazo namba hizo ziko hapo chini. Ukipiga simu mimi nitakuelekeza jinsi gani ya kutoka katika mashambulizi yao ya ndoto, na nitakwambia maana yake, vile vile nitakuombea na Mungu atakufungua na utakuwa salama katika jina la Yesu.
Amina. Amen. Yes, ni mchungaji mtumishi wa Mungu Nabii Frank Sauti ya Radi amejaribu kutafsiri aina mbalimbali za ndoto, lakini pia kuna ndoto nyingi sana. Unaweza kawa ukaota ndoto ambayo haijatafsiriwa hapo na ukatamani kutafsiriwa. Namba ya simu ipo hapo, unaweza kumpigia ili uweze kutafsiriwa, lakini pia si kumpigia tu, unaweza ukataka ukamuomba, mkapanga ahadi ya kukutana ili uweze kutafsiriwa vizuri ana kwa ana. Hii ni Maks Media na kazi yetu kubwa ni kusogezea yale ambayo yanajitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe. Kuna ndoto hii unaweza ukaota unashambuliwa na silaha, mfano visu, risasi na vitu vyenye ncha kali. Tafsiri yake ipo?
Sawa sawa. Sasa ndoto za kuota unashambuliwa na risasi, visu, mishale, mikuki na silaha zingine zinakuwa na tafsiri gani? Sasa tunaanza. Ukiota unashambuliwa na kisu, watu wanakuchoma visu. Mwingine akiamka anajua nimeamka bwana, niko salama. Lakini nataka nikwambia uko salama. Ukiota umechomwa visu katika miguu, maana yake unaambiwa kuna uadui katika hatua zako za maendeleo na mafanikio. Maana yake kuna maneno yameachiliwa iza kwenye madhabahu kushambulia eneo lako la maendeleo na mafanikio, ndo kwenye miguu. Visu chenyewe kina tafsiri ya maneno. Kisu kina tafsiri ya maneno yenye kujeruhi. Lakini wembe pile pile ina tafsiri ya maneno yenye kujeruhi kwa haraka. Kwa hiyo sasa visu ni maneno ya kujeruhi, ni maneno yenye kujeruhi. Wembe tafsiri yake ni maneno yenye kujeruhi kwa haraka, maneno ya kujeruhi kwa haraka. Lakini vile vile mshale ni maneno yenye kuchoma na kuumiza, na mikuki vile vile ni maneno yenye kuchoma kwa kasi na kuja kuumiza. Risasi ni maneno makali yenye kujeruhi kwa haraka sana. Kwa hiyo mtu anayeota ndoto ya kupigwa risasi na kuchomwa visu, kitu ambacho kita kuumiza au kupelekea matatizo kwa haraka sana ni risasi. Kwa sababu ukiona unashambuliwa sana na risasi, maana yake mashambulizi ya vita ya maneno. Ukiota unashambuliwa na visu, mashambulizi ya vita ya maneno, lakini ya kawaida. Risasi, mashambulizi makali yenye haraka. Ina maana uvumi unaweza kaanza sasa hivi, dakika kadhaa ukaenea kote. Umenyelewa vizuri eh? Mikuki nayo ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiota hivyo vitu vyote unachomwa. Kwa mfano ukimwota mtu anakuchoma visu, mtu anayekujua, maana yake huyo uliyemuona huyo aidha atakuletea ufitini katika kuona amekuchomea kazini kwako, maana yake huyo uliyemuona unayefanya naye kazi hapo kazini kwako atakuletea ufitini kazini kwako. Ikiwa huyo mtu ufanye naye kazi, ina maana kuna mtu, huyo mtu anaenda hapa kwenye madhabahu za kiganga Kufanya maneno mabaya ili kukuletea ufitini katika kazi yako, au anakwenda kwenye madhabahu za giza kufanya mambo machafu ili kukuletea ufitini katika kazi yako. Maana yake anafanya uchawi juu ya kazi yako, ndio utaona na kuchoma visu.
Sawa. Unaota labda upo vitani,
Kuona uko vitani, maana yake unaambiwa una vita ya maneno katika mfumo wako wa maisha. Una vita, lakini hiyo vita ya maneno ndio unaota kwenye vita mnapigana silaha. Yaani kuota za maneno maana yake mnatumia silaha. Lakini kinyume na hapo utumii silaha. Umeelewa? Inakuwa tofauti. Tunapozungumzia silaha maana yake hiyo vita iwe na silaha.
yaani wewe uwe na silaha.
Eza kisu, mkuki, mshale, risasi, bunduki.
Sawa. Sasa unakuta labda mtu anaweza kaota yupo kwenye ardhi ya kwao na ile ardhi ya kwao kwamba inashambuliwa, kwamba kuna watu wanafanya wanapigana vita. Yupo kwenye vita, yani ardhi ya kwao labda kuna ndugu labda wanapigana.
Sasa ina maana unaambiwa katika ulimwengu wa roho kwamba kama umeota kwenye ardhi ya kwenu alafu kuna ndugu wanapigana katika hiyo ardhi ya kwenu, wanapigana kwa kutumia silaha, ina maana kuna watu wanashambuliana vita ya maneno katika ukoo wako. Kuna watu katika ukoo wako au katika hiyo ardhi uliyoiona, au watu wanapigana, wana ugomvi ya vita ya maneno. Maneno haya yanaweza kuwa ya kimwili, lakini vile vile maneno haya yanaweza kuwa ni maneno yanayopigana katika ulimwengu wa roho. Maana yake ndio mambo haya ya kuendeana kwa waganga kwenye madhabahu.
Sawa, unaweza kaota labda upo uchi, yani umejikuta tu hauna nguo.
Sasa hiyo ndoto nyingine, unaenda kwenye ulimwengu mwingine wa ndoto. Kuota ndoto za uchi. Ndoto za uchi, kuota ndoto za kuona uko uchi, uko utupu usingizini, ina maana nini au inajulisha nini? Inajulisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kuondokewa na heshima. Kuondokewa na heshima. Ukiota ndoto za uchi kwenye ndoto, maana yake unaashiriwa kwamba utaondokewa na nini? Na heshima. Lakini namba mbili, utatukanwa na adui zako. Hiyo namba mbili, utatukanwa na nani? Na adui zako. Lakini namba tatu, utatumiwa majini na mashetani. Utatumiwa majini na mashetani na wachawi kimapenzi. Yaani utatumiwa majini, utatumiwa mashetani, na vile vile utatumiwa na wachawi kimapenzi. Ndio mtu kuona yuko uchi katika ndoto. Naona.
Na haijalishi upo sehemu gani.
Sasa yani kwa mfano inategemea. Kwa mfano kama ukiota kwenu au ni ardhi ya kwenu, maana yake hayo matatizo yatatokea, hiyo mikosi na nuksi inatokea kwenye ardhi ya nini? Ya kwenu nyinyi. Ukiota uko kazini, maana yake inatokea kwenye ardhi ya kazini kwenu, kwamba utapata aibu kule, lakini hilo tukio limetokea kule. Lakini ukiota uko kwenye mtaa, maana yake hivyo hivyo kwenye mtaa. Kwa hiyo kingine anasema utapatwa na mitihani mingi sana na taabu nyingi sana kwenye maisha yako.
Sawa, labda unaweza kaota, labda upo na mtu ambaye labda umesoma naye na ukawa labda mpo wote mpo watupu.
Mkiota wote mtu umesoma nao wote watupu, maana yake unaambiwa wewe na yule ambao umesoma naye, nyinyi wote matatizo yenu ni sawa. Ina maana wewe mitihani unayopitia wewe ndio mitihani anayopitia mwenzio.
Oh. Nafanana.
Mitihani inafanana. Mitihani unayopitia wewe ndio mitihani anayopitia mwenzio.